Zangu washiriki wa mkutano huu muhimu sana. Kwanza nitambue viongozi wote walioko hapa bila kuwataja majina, na watu mashuhuri na watu wengine nilitamani kuwaona miaka mingi sana, sikupata fursa, lakini leo nimepata fursa. Mmoja Mwalimu Mabala, wa pili Brother Ahmed Rajab, sijawahi kukutana naye, leo naona fahari kukutana nawe. Lakini vile vile mimi ni msomi mzuri wa mashairi ya Ghassani, mashairi magumu kidogo, kila ninapoyasoma inabidi nitafute mtu wa kunitafsiria. Sasa nadhani leo nitapata darsa kutoka kwake. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu nyingi na za dhati kwa uongozi wa taasisi ya Maalim Seif Sharif Hamad na hasa kwa mtendaji mkuu wake wa taasisi ya Maalim Seif ndugu yangu Ismail Jussa kwa kunialika na kwa kunipa nafasi hii ya kuja kuhitimisha mkutano wa pili wa kumbukumbu ya Maalim Seif Sharif Hamad rahimahumullah. Nakiri kuwa unyenyekevu kwamba naithamini sana heshima hii mlionipa. Nawapongeza viongozi wa taasisi ya Maalim Seif kwa kuweka utaratibu huu mzuri wa kukumbushana kila mwaka maono, mambo mema yaliyobuniwa, yaliyosimamiwa na kutekelezwa na Maalim Seif Sharif Hamad katika taifa letu. Utaratibu huu unatupa sisi sote nafasi ya kutafakari na kuyaendeleza fikra na mema ya ndugu yetu huyu. Mimi binafsi nimepata bahati ya kumfahamu Maalim Seif miaka mingi iliyopita akiwa kiongozi mkubwa na mashuhuri katika chama changu, Chama cha Mapinduzi, na katika serikali. Na hata alipohama Chama cha Mapinduzi na baadaye kuwa makamu wa kwanza na kushika nafasi nyingine katika chama chake, bado tuliendelea kushirikiana na kufahamiana. Ushirikiano wetu haukuyumbishwa na tofauti za kimtazamo za vyama vyetu. Maalim Seif alikuwa na sifa nyingi nzuri. Alikuwa mtu mwenye maono, mwenye msimamo, mwenye subira, mpenda haki, mwanamapinduzi na mwenye ushawishi mkubwa. Niliwahi kusema katika mkutano wa awali kwamba viongozi wengi hupata sifa wakatambulika na kuheshimika kutokana na vyeo, nafasi za juu walizonazo. Maalim Seif alikuwa na sifa zote hizo za kutambulika, kuheshimiwa na kuthaminiwa bila kuwa na cheo chochote. Maalim alipenda kuona vijana wanapata elimu bora inayolingana na mahitaji ya wakati na yenye kuwajenga vijana kudadisi, kujituma, kujitegemea na kuwa wazalendo kwa nchi yao. Aliamini kwa dhati kuwa elimu ndio mkombozi wa kweli wa mwanadamu. Ndio maana elimu yake ya msingi na ya juu aliipata kwa kujituma na bila kukata tamaa. Bila shaka viongozi wa wakati huo waliona na kuthamini kiu aliyokuwa nayo Maalim Seif, na hivyo kumpa nafasi ya kuongoza Wizara ya Elimu akiwa na umri mdogo. Jukumu hilo lilikuwa zito kwa kuwa fursa za elimu kwa wakati huo zilikuwa ndogo na hafifu. Kwa ujasiri mkubwa na kwa hatua za kuthubutu, alijitwisha dhamana ya kufanya kazi aliyopewa kwa bidii, kwa hamasa na kwa ari kubwa sana. Kutokana na juhudi zake, vijana wengi wa Zanzibar walipata nafasi za elimu ndani na nje ya nchi. Maalim aliamini sana katika elimu. Aliamini katika nafasi ya elimu na fursa zinazoletwa na elimu katika maisha ya binadamu na katika uhai wa taifa. Nafurahi kuona kuwa siku ya leo tumejumuika hapa kujadili umuhimu wa elimu, ubunifu, ukuzaji wa vipaji na kutafakari kuhusu elimu, nafasi na umuhimu wake na mahitaji ya kipindi hiki na uhusiano wa elimu na msukumo wa maendeleo, si kwa Tanzania tu bali katika dunia nzima. Kwa kutambua yote haya, nchi yetu iko katika mchakato wa kutazama upya sera na mfumo wa elimu kwa lengo la kuboresha elimu ili elimu wanayopata watoto wetu ilenge kuwajengea uwezo wa kujitegemea na kuendana na mabadiliko na mahitaji ya ulimwengu wa leo. Mada zilizojadiliwa hapa zimejadili kuhusu umuhimu wa elimu, sera na namna elimu inavyotakiwa, namna vijana wengi nchini wanavyojituma kujielimisha kwa kutumia akili zao, nguvu zao pamoja na ubunifu katika kujitafutia fursa za kujitengenezea ajira, kujiongezea kipato, kwa kuwa wabunifu katika nyanja mbalimbali. Haya tumeyaona katika nyanja za teknolojia, sanaa, biashara na katika uzalishaji wa mazao na bidhaa. Vijana wetu wanajituma, vijana wanahangaika, Wanatafuta njia kadhaa za kujiajiri na kujiongezea kipato. Wanabuni majibu kwa mahitaji ya jamii licha ya mahitaji yao na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Ni muhimu tuwapongeze. Wanachokifanya, wanatekeleza elimu ya kujitegemea katika kukabiliana na mapungufu katika elimu yetu yanayopelekea vijana kukumbana na vikwazo mbali mbali. Nitumie fursa hii kushauri kwa wale wote wanaofanya tathmini ya uboreshaji wa elimu nchini wapate nafasi ya kuwasikiliza vijana wetu vijijini na mijini. Vijana hawa wanao ushauri mzuri na mwafaka unaotokana na juhudi zao, uzoefu wao na ubunifu wao na changamoto wanazokabiliana nazo katika kujitafutia na kujiongezea kipato, kwani wametumia akili, maarifa na nguvu zao. Wanayo maoni na una ushauri unaotokana na uzoefu wao wa kuthubutu na kutenda. Elimu inayotolewa haina budi kuzaa mafundi bora, wakulima bora, wafugaji bora, matabibu bora, wahandisi bora, wanasheria bora, wahasibu bora, waalimu na watafiti wagunduzi wa viwango vya kimataifa. Ni lazima sasa tujiandae kikamilifu na kwa kiwango kikubwa katika uzalishaji na uuzaji wa bidhaa, iwe ni taaluma au iwe ni mazao, iwe ya kilimo au iwe ya viwanda, katika masoko na ziweze kushindana.